Naam, Afrika Mashariki tunaelezwa kwamba watu kadhaa wakiwemo wanasiasa wanazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa wakati wa maandamano ya kupinga utekaji nyara, ambapo polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji jijini Nairobi. Taarifa zaidi na Dennis Chisaka kutoka pale Nairobi, Kenya.
Tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu.
Polisi jijini Nairobi leo Jumatatu wametumia vitoa machozi kwa waandamanaji waliokuwa wakiandamana katikati mwa jiji la Nairobi kutokana na kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara ambao baadhi yao wanasemekana kuwa ni wakosoaji wa serikali. Maandamano hayo yaliyoongozwa na vijana yalisambaratishwa na polisi huku wengi wakikamatwa, akiwemo seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah aliyekuwa miongoni mwa waandamanaji hao.
Na kama rais yeye aliapa akasema ya kwamba ataweza kulinda nchi hii mpaka kwa mipaka na wananchi wale ambao wako na vile vile mali yao. Lakini kwa sasa tumeona ya kwamba vijana wamekuwa abducted katika takwimu zile ambazo tuko nayo mpaka wakati wa saa hizi. Ni mjadala ambao ni wa kitaifa, kwa sababu hakuna yeyote ambaye aliyo na jibu la kuweza kujibu wananchi ambao hawa vijana mahali ambapo walipo.
Wakiwa wanaimba na huku wamebeba mabango, wametaka waliotekwa nyara kuachiliwa mara moja. Kukamatwa kwa waandamanaji hawa kumeibua hisia miongoni mwa viongozi wa upinzani.
Equally, we reject the silencing of Kenyans through fear. We will lead the fight against the culture of fear that Ruto and his blood-based government are trying to sell to the nation. We also loudly reject Mr. Ruto's sinister schemes of silencing of alternative voices and the opposition through buying them into blood-based regime. To those who have been bought.
Takriban watu 80 wameripotiwa kutekwa nyara mwaka huu, huku visa 10 vya utekaji nyara vikiripotiwa mwezi huu wa Disemba. Mashirika ya haki za kibinadamu yameendelea kushinikiza kupata majibu na kuzitaka mamlaka kushughulikia utekaji nyara na kuhakikisha uwajibikaji kwa wale wanaohusika. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Asante sana Dennis.